Shida na magumu, lakini Mungu anaponikumbuka mwaka huu atakukumbuka hata na wewe pia, maana yeye ni mwema katika maisha yetu.
Ndipo Mungu kamkumbuka Nuhu katika safina. Usirudi nyuma ndugu, kamwe usivunjike moyo. Mwaka huu Mungu atakukumbuka, ni wako, ni wako. Ni wako baba, ni wako mama, ni wako kaka na dada, mwaka huu ni wako wa kuinuliwa, ni wako mwaka huu. Mwaka jana watu walisema mengi juu yako, wengine walijenga majumba kifahari, wengine wakanunua magari, wengine biashara wakawa kubwa, wengine wakaoa na kuolewa, wakafanya harusi za kifahari zikiwa na Range Rover na maprado, bado wewe upo upo tu. Na kukumbusha ujue mwaka huu ni wako. Songa mbele, hata ni dhambi malamu. Kama usirudi nyuma ndugu, mwaka huu ni wako.
Engineer Timoteo ndani ya Kinshasa.
Dunia ya leo imejaa na sana mambo mengi, waganga wa kienyeji na wachawi wako ndani ya gharika, wavuta bangi madawa ya kulevya wako ndani ya gharika. Kama wewe ni mwongo na msengenyaji uko ndani ya gharika. Kama wewe ni mchoyo na mwenye kiburi uko ndani ya gharika. Bali safina ya leo ni Yesu Kristo mwenyewe akitawala maisha yako chini ya jua 100% na kule mbinguni kwa Baba ameandaa uzima wa milele kwa washindi.
Lazima tung'are mwaka huu.
Walio ndani ya safina hawakati tamaa, walio ndani ya safina hawavunjiki moyo, walio ndani ya safina wana matumaini, walio ndani ya safina watakaa salama, salama salimini. Walio ndani ya safina ndio wale waliochaguliwa kwa damu ya thamani ya Bwana wetu Yesu Kristo, maana hao ndio wale waliochaguliwa na Mungu. Mawimbi yanapokuja wanapita, hawatikisiki kabisa. Ukiwa ndani ya safina siku ya leo, wewe unaweza. Ukiwa ndani ya safina siku ya leo, una uzima wa milele, maana safina mwenyewe ni Yesu Kristo.